Mtazamaji wa Shutikali TV, hapa ni katika uwanja wa Amani Zanzibar, ambapo fainali ya Kombe la Mapinduzi itapigwa katika uwanja huu wa Amani. Simba dhidi ya Azam FC watatoshana nguvu katika uwanja huu. Tutajua nani anakwenda kuchukua Kombe la Mapinduzi mwaka 2022. Simba Ulaya ni mmoja wa mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza katika uwanja huu kuja kushuhudia timu yao ina nini cha kufanya, wanaondoka na ubingwa au la. Twende tukamsikilize matumaini yake, lakini nini analitarajia yeye kama shabiki wa Simba na kitu gani hasa kimempa hamasa yeye kutoka Dar es Salaam mpaka kuja hapa kuisapoti timu yake. Twende tukamsikilize. Habari yako?
Bana, fresh fresh sister, fresh, mimi niko poa kabisa. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ameniwezesha nimetua katika jiji la Zanzibar fresh kabisa, tumeingia vizuri tu dadangu.
Pole kwanza na safari.
Pamoja pamoja, ujue Mungu ndio kila kitu, ametufikisha salama. Basi kama hivyo unavyoniona niko mapema tu niko uwanjani dadangu.
Ulijipangaje kule? Watu eleze kwanza hali ilikuwaje kule Dar es Salaam baada ya kumpokea mtani wako? Ulienda kwanza kumpokea?
Amna hii katika kuja kwetu kuna jamaa mmoja tumemwona katika maji anaogelea golea na rangi kama ya jamaa jamaa yule, sasa nikawa nahisi yule au wazungu wazungu. Kwa hiyo kwa sijaelewa ndio yeye anarudi kwa kutumia njia yake ya kuogelea, maana Dar es Salaam hayupo, kona zote hayupo. Akipigiwa simu hapatikani. Ndio hivyo, yote kwa yote Mungu wale wamevuna alichokipanda, ndio ile ilivyo. Simba kama kawaida yetu hatuna wasiwasi, hatuna pressure, tumekuja kuchukua kombe ile ambalo wao walikuwa wanasema lazima alichukue, lakini sisi tukasema tunakuja kulichukua dada.
Niambie, umekaa Dar es Salaam, michuano imeanza hatua ya makundi mpaka nusu fainali, hatimaye fainali. Kitu gani ambacho hasa umesema ngoja leo sasa napaswa kwenda kuwepo pale kushuhudia pira litakalopigwa? Kitu gani hasa kimekuhamasisha kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar katika uwanja huu wa Amani?
Yote kwa yote nafikiri baada ya mechi ile na Azam ile tulivyocheza, nafikiri hata mlivyokuwa mnanioji niliwaambia kabisa kwamba mwalimu wetu ni mgeni na baadhi ya wachezaji anataka waone jinsi uchezaji wao waunganishe timu, na nikasema kabisa tutapeleka full masnondo, na kweli kama mlivyoona tumeleta mziki wote, hakuna tulombakisha. Yaani tumefunga speaker zote, mabusta yote, kila kitu zote tumefunga. Kwa hiyo kama mlivyoona msemaji wetu mpya Ahmed Ally ambaye mimi nampa jina la Nicolaiza, shughuli yake inaonekana. Yaani kama kawaida hatuna pressure ya aina yoyote dadangu. Tuko vizuri mno, na nilijua na mimi nimekuja makusudi, nilijua wale walikuwa wanasema lazima wachukue, na walianza na ubao wakasema watachukua ili hapa. Matokeo yake hamna kitu chali dadangu.
Leo mnashuka dimbani dhidi ya Azam FC ambao mliwafunga kwenye NBC. Kwanza mchezo huo unatazamaje? Mnakutana matajiri wawili hivi tofauti wa Dar es Salaam.
Yote kwa yote ni siku ile mechi ya Azam nafikiri niliongea ile Dar es Salaam ya ligi kuu ya NBC, niliongea kwamba sisi wale tuliwafunga tulivyotaka sisi na tulicheza mpira tunaotaka sisi. Sisi target yetu kubwa sana leo ni kuchukua kombe. Yaani hilo ndio target yetu, kuchukua kombe. Kwa tutapiga pira mwingi, pira sana, pira spenenga Spanish, pira push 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 power, yani hatuna wasiwasi wote. Kama mlivyoona ile na Namungo tulipiga pasi kama milioni 9, hii tutapiga pasi nyingi sana leo mpaka kizunguzungu watu, leo itakuwa balaa dadangu. Tuko vizuri, tumekamilika. Slogan yangu ile ile, kichwa cha nyoka kibebe mzigo, Simba sio kuku na Simba nyati. Tunajiamini, tuna enjoy, tunakula kwa kutumia tini namba Simba Sports dada. Tuko vizuri mno.
Mwana kijana Sako juzi aliupiga mwingi bana.
Sako anajulikana na nilishawaambieni mkafanya masiala masiala mkawa mnanichukulia mzee wa Simba Ulaya pasi milioni wewe vipi? Nilipa jina yule, nafikiri mlikuwa mnaelewa, nilipa jina la Propeller Machine, nimeona shughuli yake anavyoteleza, anavyoyumba yumba, nilikwambieni yule kwamba yule alitakiwa Anfield na Liverpool, matokeo yake mmeona wenyewe. Sasa nafikiri wote mnaanza kuona. Mimi nakwambia mshamba elewi, mshamba elewi, kidogo mnaanza kuelewa elewa. Sisi hizi Simba sister.
Unaonekana sana kujiamini. Azam leo anakula ngapi?
Ukiwa Simba lazima ujiamini. Unajua unapokuwa Simba uwe mwanachama, uwe mpenzi, uwe mchezaji, yani ule mnyama Simba kama umemvaa mwilini mwako, lazima uenjoy dadangu. Tuko vizuri. Azam ni ndugu zetu, wakija na nidhamu tutapiga goli chache, wakijichanganya watakula za kutosha dadangu.
Unaamini kwamba nani atakuwa wa kwanza kwenda kutia saini pale kitabu cha magoli au kucheka na nyavu ya Azam?
Itategemea mwalimu wetu wachezaji atakaowapanga, maana sasa hivi timu yangu mimi hata inaikufunga hata umjui. Wote ni wazuri, mwalimu anataka timu nzima icheze, yani inazunguka muda wote kama vile unavyoona propela vile, yani tuko vizuri, si unajua wazee wa aeroplane, hatuna pressure. Tuko fresh sister, tuko fresh mno, tuko fresh, tunajiamini. Tumekuja kwa rais wetu Mwinyi kumpa nguvu, aone kabisa Simba tumekuja kwake hapa, ataona atapata burudani.
Naamini wewe mpaka uanze kuijua Simba, nafikiri hujai kuiona ile mipasi kama ile pale. Mimi mwenyewe mara mwisho kuona ile mipasi ile pale ilikuwa Simba na Atletico ya Vyakao kipindi kile pale shamba la bibi, tulipiga mpira kama ule, ndio tumekuja kuiona. Huyu mwalimu hatari, huyu mwalimu huyu hatari, hata wewe mwenyewe akikufundisha unacheza tu mpira. Simba Sports tunajiamini, tuko vizuri dada.
Simba Ulaya, kuna tetesi kwamba katika mechi ya leo huenda bana yule mtu ambaye mlikuwa mkitamani sana arejee katika klabu ya Simba, hapa namzungumzia Mwamba wa Lusaka, huenda akawepo. Kwanza wewe jambo hili, zile tetesi kwanza unatamani ziwe kweli, na una furaha gani kusikia kwamba katika uwanja huu wa Amani huenda lolote likatokea kuhusiana na Chama?
Yote kwa yote Simba ni timu kubwa sana, ndio maana hata huyo Chama kama anarudi anaangalia Tanzania arudi katika timu ya aina gani. Tutampokea vizuri, ni mchezaji wetu na viongozi wetu wameona kwamba tafaa aje, lakini naye ajipange, maana Simba hii ishabadilika sasa hivi, nakimbiza muda wote. Yule mchezo wake wa slow slow hatutaki, aje achangamke kama ametiwa ndimu na mapilipili ya kutosha. Sisi tunataka ule mpira pilau la mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari ndio tunaitaka sisi, juisi ya mimaji ya betu.
Mkurugenzi wa shule za Hazina International Schools zilizopo Dar es Salaam anapenda kuwatangazia wazazi na walezi nafasi za masomo kwa watoto katika muhula wa masomo wa mwaka 2021-2022. Mkurugenzi anawatangazia nafasi za nursery darasa la kwanza na nafasi za kuhamia kwa watoto wa darasa la pili hadi darasa la sita zipo. Hazina International Schools kitaaluma zinafanya vizuri sana kuanzia kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Mzazi, fanya uamuzi sasa wa kumleta mwanao katika shule bora. Nafasi ni chache. Shule za Hazina zina mazingira bora kabisa kwa elimu ya mtoto wako. Huduma atakazopata mwanao ni pamoja na usafiri, chakula na elimu iliyo bora kabisa. Mzazi mlezi, acha kuhangaika kipindi hiki kumtafutia mwanao shule, mlete Hazina International School. Kumbuka, urithi bora na sahihi kwa mwanao ni elimu bora na sio bora elimu. Hazina Schools ndiyo chaguo sahihi kwa mwanao katika hazina ya elimu. Wanapatikana Magomeni Moroko, njia panda kuelekea Sinza na Bunju A. Jumatatu hadi Jumamosi interview itakuwepo pia, mabweni yapo. Kwa mawasiliano piga simu 0716 999 822 na 0719 60 00 05.